Ilikuwa ni wakurugenzi wa halmashauri wanazitumia fedha za mfuko wa jimbo kinyume cha sheria. Fedha hizi hazitumiki kwa kuzingatia vipaumbele vilivyopitishwa na kamati ya mfuko wa jimbo, hasa maafisa manunuzi kuzuia ununuzi wa vifaa vilivyopendekezwa na mheshimiwa mbunge kununuliwa. Je, mfuko wa jimbo ni wa mbunge au wa mkurugenzi? Jibu hapa ni kwamba, Mheshimiwa Spika, moja ya hoja iliyoibuka wakati wa kuchangia bajeti ya Waziri Mkuu ni kuhusu fedha hizi kutokutumika kwa kuzingatia vipaumbele vilivyopitishwa na kamati ya mfuko wa jimbo, hasa kutokana na maafisa manunuzi kuzuia ununuzi wa vifaa vilivyopendekezwa kununuliwa. Mheshimiwa Spika, naomba nilikumbushe bunge lako tukufu kwamba fedha za mfuko wa jimbo zinasimamiwa na sheria ya mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo wa sura namba 96 ya sheria hiyo, na imeeleza kinagaubaga kuwa usimamizi wa fedha za mbunge wa jimbo utafanyika kupitia kamati ya mfuko wa jimbo hilo ambayo mwenyekiti wake ni mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo na katibu wake ni afisa mipango wa halmashauri husika. Kwa lugha nyingine, mheshimiwa mbunge ndiye mwenyekiti wa kamati ya mfuko wa jimbo inayoratibu miradi na shughuli zitakazoelekezwa kupitia mfuko huo, na pia ndiye mwenye mamlaka kuitisha vikao vya kamati hiyo. Kwa upande wake, kamati inalo jukumu la kupokea, kujadili na kupitisha vipaumbele vya matumizi ya fedha mfuko huo wa jimbo kama ilivyokubaliwa, na hakuna kuta kikao kitakaliwa nje ya mwenyekiti ambaye ni mbunge wa jimbo hilo. Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ni afisa masuuli na anao wajibu wa kusimamia na kuhakikisha kwamba fedha za mfuko za jimbo zinaelekezwa kwenye vipaumbele vilivyopitishwa na kamati ya mfuko wa jimbo ambayo mwenyekiti ni mbunge. Kadhalika, sheria inataka ununuzi wa bidhaa, kazi na huduma kwa kutumia fedha za mfuko ufanyike kwa kuzingatia sheria ya ununuzi sura namba 410. Na kwa msingi huo, nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri kuheshimu na kuzingatia vipaumbele vilivyopitishwa na kamati ya mfuko wa jimbo pamoja na kuhakikisha matumizi ya fedha hizo yanazingatia sheria ya mfuko wa jimbo. Lakini pia iko sheria ya fedha za umma sura ya 348 na sheria ya manunuzi sura ya 410. Aidha, nimemwelekeza waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa kuhakikisha kuwa maafisa manunuzi kwenye halmashauri hawawi vikwazo katika kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele vya matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo, hususani upatikanaji wa vifaa kwa mujibu wa sheria ya manunuzi ya umma. Lakini pia halmashauri isifanye maamuzi yake nje ya mwenyekiti wa mbunge ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo.